Jambo na karibu Teachkrest. Mimi ni nahodha wako Bi Kerubo na tuko katika kazi ya isimu jamii. Mtu huenda akakuuliza eleza maana ya isimu, ukasema kwamba ni taaluma inayochunguza lugha au ukasema ni sayansi ya lugha. Kisha pia unaweza uliza jadili kwa hoja nne umuhimu wa isimu jamii, alama 8. Kwa mfano unaweza sema kwamba inahakikisha sajili imetumika. Pawe na matumizi ya lugha katika muktadha wake. Pia kupitia isimu jamii tunaweza kuelewa uhusiano uliopo baina ya watu na jamii na lugha. Kwa mfano haswa kijinsia, unaona hayo yote yanaweza kuchunguzwa. Tutakuja kuangalia hayo kwa kindani. Kwa sasa nataka tuangalie changamoto zinazokabili lugha ya Kiswahili. Kuna changamoto zinazokabili lugha ya Kiswahili. Kwa mfano kuna changamoto zinazokumba ukuaji wa Kiswahili nchini. Kwa mfano kuna mielekeo hasi. Kuna watu ambao unapata kwamba wana mielekeo chanya kuelekea lugha zingine za kigeni, lakini ikifika kwa Kiswahili wanaona ni ngumu. Wanasikiza siku nyingine anaitwa Pendo Samson. Na katika reel yake moja alikuwa anasema kwamba Kiswahili hakuona ni kwa nini mwanawe alikuwa anaambiwa abaki kufanya mazoezi ya ziada, na kwamba Kiswahili yeye mwenyewe kilikuwa kinamlemea. Alikuwa anashangaa tanakali za sauti ni nini hizo. Mara kuna vivumishi, kuna vitenzi na kadhalika. Hivyo huenda kuna watu ambao wana mielekeo hasi na hivyo wanachangamkia lugha zingine kama Kiingereza kuliko Kiswahili, na hili linakuwa ni kikwazo katika ukuaji wa lugha ya Kiswahili. Jambo la pili huwa ni imani potofu. Kuna watu ambao wana kasumba, wanaona kwamba Kiswahili ni duni, na hili linakuwa ni changamoto kwa sababu ikiwa mtu ana imani potovu kuelekea lugha ya Kiswahili, basi inakuwa hata ni vigumu kujifunza au hata kuisambaza kwa wengine. Pia kuna uhaba wa walimu wa kufunza lugha ya Kiswahili, na pia tuna uhaba wa wataalamu ambao wanaweza kutafiti kuhusu lugha ya Kiswahili. Licha ya kwamba kulikuwa na wataalamu wengine ambao wameweza kufanya kazi nzuri, bado kuna kazi ipo katika utafiti wa lugha ya Kiswahili. Pia kuna ukosefu wa maabara, na hili huweza kutinga utafiti wa lugha ya Kiswahili. Pia kuna uhaba wa vitabu. Vitabu huwa ni vichache na mara nyingi vingi haviwezi kujitosheleza. Kwa nini? Labda vimetafsiriwa na utafsiri wenyewe ni sisisi, Na hivyo haviwezi kuchangia katika ukuaji wa lugha ya Kiswahili. Ingine ni ukosefu wa msamiati. Naam, kweli kutokana na maendeleo ya kijamii, kwa mfano teknolojia, huenda pakawa na ukosefu wa msamiati. Na wakati mwingine hata unapata kuna maneno yaliyo katika lugha zetu za kwanza, labda ya mama au hata lugha zingine za kigeni, lakini hatuwezi kuipata misamiati hiyo katika lugha ya Kiswahili. Lakini isiwe ni changamoto vile, kwa sababu ni tunasema kwamba haswa katika lugha ya maandishi unakubaliwa kwamba unaweza tumia italiki au ukatia ving'ong'o, kuonyesha kwamba ni neno la kukopa. Na pia unaweza amua kwamba kule chini uweke tanbihi na kusema kwamba neno fulani linamaanisha kitu fulani. Pia kuna ule uhamaji, watu wanapohama kuelekea mataifa mengine, unapata kwamba wanaenda wakisoma lugha hizo zingine za kigeni na kuacha ile ya kwanza ambayo ilikuwa ni ya Kiswahili. Pia kuna athari ya lugha ya mama. Inakuwa ni changamoto haswa katika matamshi. Pia kuna athari ya lugha ya Sheng. Na kuna sababu watu huamua kutumia Sheng. Kwa mfano kuna watu ambao wanataka kujinasibisha, wanataka kujitambulisha na kikundi fulani katika jamii.
Wanataka kuonekana kwamba wao ni vijana, wanaelewa. Huenda wakatumia Sheng. Wengine hufanya maongezi yao ili yawe siri kwa wasiofaa kujua kinachozungumziwa. Mfano ukisikia kimalamala ina maana fulani, utasikia packaging packaging inamaanisha nini? Unaona? Hiyo huwa ni Sheng. Pia wengine hutumia Sheng ili kurahisisha mawasiliano kati ya watumizi, haswa pale mtaani. Pia wengine ni kutokana na udhaifu wa kimsamiati katika lugha sanifu. Hivyo huwa wazembe na kuonelea kwamba wanaweza kutumia Sheng. Wengine ni kutokana na uraibu wa vijana kuonyesha kwamba wamechanuka kimawazo na hivyo wanaamua kutumia Sheng. Na wengine ni kutokana na kufahamu lugha zaidi, hivyo wanaweza kuchanganya. Na wengine ni kutokana na kuridhishwa na wazazi wao. Lakini tunaona kwamba sababu hizi si tosha kwa kuweza kutumia hiki kijilugha, kwani kina vikwazo katika lugha ya Kiswahili. Unapata mtu hawezi kuandika lugha sanifu kwa sababu amezoea kusikiliza lugha ya Sheng. Na ni bahati mbaya kwamba unapata hata katika vyombo vya habari, idhaa kubwa kubwa, bado kuna watu wanaotumia Sheng kama Ghetto Radio. Hivyo unapata kwamba hili linakuwa ni changamoto katika kukuza lugha ya Kiswahili. Haya, sehemu nyingine ni kwamba kuna changamoto zinazokabili lugha ya Kiswahili kama somo katika shule za upili nchini Kenya. Na swali hili unaweza uliulizwa kama vile bainisha changamoto nne zinazokabili lugha ya Kiswahili kama somo katika shule za upili nchini. Upate alama kati ya 2 hadi 8 ama 10. Mwanzo kuna ule uhaba wa walimu. Walimu ni wachache. Na sio walimu yeyote yule, mwalimu wa Kiswahili aliyehitimu mara nyingi huwa ni wachache. Na tunaweza kusuluhisha vipi hilo? Tunaongeza walimu na kisha kwamba wamelipwa vizuri ili watu wengi waweze kuvutiwa kuwa walimu wa Kiswahili. Pia kuna uhaba wa vitabu vya kusoma. Na unaangalia haswa sasa ambapo kulikuwa na CBC, unapata shule nyingi hazijaweza kupata vitabu kutokana na ukosefu wa fedha, unapata zingine havina. Na wakati mwingine vitabu vipo lakini ni ghali. Na tunaweza kusuluhisha hili kwa kuhakikisha kwamba kuna uchapishaji wa vitabu vingi vya kusoma ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaweza kumudu na kujua stadi zote. Pia kuna uhaba wa utafiti, unapata kwamba baadhi ya mambo hayajaweza kutafitiwa. Kwa mfano, kwa sababu gani zinazomfanya mtu kuathirika na lugha ya mama anapozungumza Kiswahili. Pia kuna vipindi vichache vya kufunza somo hilo la Kiswahili. Kumbuka kwamba kulingana na Umoja wa Mataifa yani UN, wanasema kwamba mwalimu anafaa awe mmoja kwa wanafunzi 40. Unapata kwamba wakati mwingi wanakuwa ni wengi. Nakumbuka kwamba vipindi hivyo huwa vichache na kazi yenyewe ni tele ambayo inafaa kufunzwa. Hivyo huenda tukaongeza vipindi ama kuongeza walimu. Angalau kila mwalimu, unajua unapata kama ni lugha ya Kiingereza, English and Literature. Mwalimu wa English huwa ni tofauti na wa literature, lakini ikifika kwa Kiswahili unapata kwamba huyu mwalimu ana somo lingine, labda kama mimi nafundisha jiografia na Kiswahili, nafaa nifundishe jiografia, pia nifundishe Kiswahili, nifundishe isimu jamii, nifundishe fasihi ya fasihi andishi na fasihi simulizi. Unaona hii kazi ni nyingi. Hivyo tunaweza kuongeza vipindi au kupunguza ile kazi ambayo inafaa kufunzwa. Pia kuna wengine ambao wana mtazamo hasi kama nilivyofika kusema, hivyo wana kasumba Na kasumba hizo huathiri kukua somo la Kiswahili kwa sababu wengi watakuwa wakifeli tu. Sio kwamba Kiswahili ni kigumu, lakini akona mtazamo hasi, bad negative attitude. Na hii huweza kufanya mwanafunzi kufeli. Haya, wengine ni na katika suluhisho ambayo naweza kufanya hapo labda ni kuhimiza waweze kukithamini Kiswahili. Mfano, nilikuwa naulizwa na mwanafunzi mwingine, kwa nini ufanye Kiswahili? Unaweza kuona kwamba kutokana na Kiswahili unaweza kujipa ajira. Kutokana na Kiswahili unaweza kuandika mashairi, ukaweza kuzungumza na watu na kadhalika. Hoja nyingine inayo ambatana na changamoto katika shule za upili huwa ni kule kudunishwa kwa Kiswahili. Kuna watu ambao wanaona Kiswahili hakina hadhi kubwa kama lugha zingine, kama mfano Kiingereza. Na hivyo basi unapata hata ukiangalia kwa shule nyingi utapata kwamba kuna ile disk inayopewa shuleni kwamba mtu ameongea lugha ya Kiswahili au ya mama, lakini eti ndipo aweze kuongea Kiingereza. Sidhani inafaa kuwa hivyo, inafaa kuwa kwamba unaweza zungumza lugha yote, bora ni rasmi na ni lugha ya taifa na unaweza kujieleza. Pia kuna yale matumizi ya Sheng na lugha ya mama, na haya huathiri Kiswahili. Kwa nini? Pana inachangia makosa ya kisarufi na hata kimatamshi katika lugha ya Kiswahili. Na sijui utaweza kufanya nini, labda uwe na uraibu wa kusikiliza vipindi vya Kiswahili na kadhalika. Pia kuna vyombo vya habari. Unapata kwamba vyombo vya habari, baadhi ya wanahabari wengine huweza kutumia lugha ambayo si sanifu. Unapata kwamba mtu anasema labda tuyatunze mazingara badala ya tuyatunze mazingira. Mazingira ni environment na mazingara ni uchawi. Hivyo anaposema mazingara, mtu anayemsikiliza huenda akapata ile ujumbe kipragmatiki, lakini unaona kwamba si sahihi. Pia kuna ukosefu wa sera madhubuti zinazoongoza somo hili. Kwa mfano hivi majuzi kulikuwa na tuseme ni kuna pendekezo kwamba katika lugha mtu aweze kuchagua kati ya labda Kiingereza au Kiswahili kutegemea amepita gani zaidi katika mtihani wa kitaifa, iweze kutumika katika kugrade ile kazi yake. Pia kuna kule kuhama, labda umehamia nchi nyingine, na hili linaweza kuathiri lugha ya Kiswahili. Pia kuna matumizi ya lahaja, unapata kwamba wengine hawafahamu lugha sanifu. Sasa ukienda pwani, watu huanguka Kiswahili, naam anakizungumza, lakini kukiandika salale. Kwa nini? Ameathiriwa na lahaja. Hivyo kimsingi, ikiwa utaulizwa, eleza njia nne za kutatua changamoto ulizozitaja hapo juu, na upate alama labda ni 4 au 8. Mwanzo ni uajiri walimu waliohitimu. Pia uweze kuwashawishi watu kwamba lugha zote ni sawa, hakuna lugha iliyo bora kuliko nyingine. Unaweza kukataza matumizi ya lugha ya Sheng. Paongezwe vipindi viwe vya muda mrefu, labda badala ya dakika 40 iwe ni saa moja, kuhimiza wanafunzi kujisomea na kadhalika. Pawe na maktaba. Maktaba hizi zitaweza kusaidia wanafunzi kusoma vitabu, na maktaba zenyewe tuhakikishe kwamba zina wingi wa vitabu, isiwe tu ni vitabu vya kiada, pawe na pia vitabu vya ziada ambavyo vinaweza kuwasaidia kufanya udurusu wao na kusoma tu kwa kujifurahisha. Kufikia hapo, natumai umeweza kujifunza kuhusu changamoto zinazokabili lugha ya Kiswahili nchini Kenya.